Jua limetoka. Yaani jamani, Juma mimi ananiuzi. Kila siku mimi nifagie, nioshe vyombo, nipike. Yeye amekaa tu analala tu ndani. Akirudi kaka namwambia, sikubali. Mimi sio yeye kama baba ana ukubwa gani? Yaani kesho asipofagia atafagia atafagia Nilikuwa na ndugu wa kike mwenzangu anani. Mwenzangu siwezi kuwa watu wengi jamani. Mimi ndo tatizo la kuwa peke yangu. Pete nzuri jamani. Yaani Juma leo bora tange amka mapema akafagia. Pete nzuri lakini sijui itanikaa. Kwa nijaribie. Kidole hiki hata kikae. Hiki afadhali kidogo.
Ngai.
Ngai.
Nifate.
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 Ngai.
Ngai.
Hiyo pete tumekupa sisi.
Hiyo pete Tumekupa sisi.
Fuata masharti yetu.
Fuata masharti yetu.
Bananisha mikono yako.
Bananisha mikono yako Kama unapiga makofi.
Kama unapiga makofi. Hilo vazi ulovaa litakusaidia sana.
Hilo vazi ulovaa Litakusaidia sana.
Kwa chochote unachokitaka.
Kwa chochote Unachokitaka.
Na kila binadamu mwenye matatizo yoyote inabidi umsaidie.
Kila binadamu mwenye matatizo yoyote inabidi umsaidie.
Na endapo utahitaji kusafiri au kutoweka, chuchumaa, utabananisha mikono yako.
Na endapo utahitaji kusafiri au kutoweka, chuchumaa, Utabananisha mikono yako.
Kwa kufanya hivyo itakuwa umetoweka.
Kwa kufanya hivyo itakuwa umetoweka.
Na hiyo pete ndiyo itakayokupa mlolongo wa matukio yanayoendelea hapo kijijini.
Na hiyo pete ndiyo itakayokupa mlolongo wa matukio yanayoendelea Hapo kijijini.
Chuchumaa.
Chuchumaa.
Ah, watoto ndio kunipanda kichwani mimi sasa hivi hapa. Ndio kafagia hapa kama usafi hapa. Wewe Juma. Juma. Juma.
Njoo kwanza hapa.
Habari za sasa hivi kaka.
Hazijaiva. Kafagia nani hapa?
Kafagia dangai.
Yuko wapi Ngai?
Ametoka.
Wewe Ngai wewe. Ngai. Wewe Ngai wewe. Hivi nyinyi niwape nini labda?
Sijafagia mimi nikifagia mimi namaliza uwanja wote kaka.
Sasa ulijai kama fagia wewe hapa. Na yupo ndani huko. Afu nyinyi mnakula hapa afu naangalia mimi kila kitu. Afu ni watoto nyinyi. Nyinyi watoto nyinyi. Hebu shika kwanza. Apeleka ndani. Ngai. Wewe Ngai wewe. Sio mtu wapi sasa? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa chooni.
Alafu wewe. Mimi na akili zangu timamu. Sawa? Nina akili timamu. Eh? Utanithibitia vipi ulipo chooni? Ulichoona ulipo haupo? Eh?
Kaka nisamee, kweli sikuwa chooni. Nimekosea kuongea, nilienda tu kwa rafiki yangu.
Dadangu. Dunia sasa imebadilika. Eh? Kwa hiyo asubuhi unachokufanya usafi hapa nyumbani kumaliza usafi, hebu kwanza angalia mazingira. Kumaliza usafi kwenda kwa rafiki yako. Yaani basi kuna asubuhi hapa.
Alikuwa tu ameniita mara moja.
Ah, alikuta mara moja. Sasa sawa. Unasema ulipo kwa rafiki yako. Haina shida. Sasa malizia usafi hapa. Shika ufagia ufagia. Afu ukishamaliza, haya fanya mpango wa chai ndani humo. Afu namwambia na Juma akusaidie kuosha vyombo, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ah, sawa.
Sister. Sister. Sister.
Abe.
Njoo dadangu.
Huyo. Kaka huyo. Habari za asubuhi kaka.
Salama dada, kwema.
Hivi kaka, kwa nini hutaki kwenda shule? Kaka nakuuliza wewe, kwa nini hutaki kwenda shule?
Dada, mimi shule nimeacha.
Kivipi?
Dada, si nimekwambia shule nimeacha.
Ah, unaachaje shule?
Dada, mimi nimeamua mimi kuacha shule, nimeacha shule. Sawa? Wewe jua mimi shule nimeacha.
Sababu?
Sawa. Kuna mtu mmoja darasani ana akili sana. Kila mtihani anakuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo ninaacha shule kwa sababu ya hiyo. Ni bora tu niache shule. Eh? Kila zawadi anachukua yeye. Kila pepa anapiga yeye. Mimi nafanyaje?
Sawa kakangu, mimi nimekuelewa. Sasa basi, mimi kama dada yako nitakusaidia mdogo wangu.
Utanisaidia?
Ndiyo.
Sawa dada, utanisaidia. Lakini dada, kumbuka kesho kutwa kuna mtihani wa taifa. Kwa hiyo ninachokitaka dada yangu, ninachokitaka huyo mtoto wenyewe huyo ambao ananipeleka peleka mimi darasani kwenye mtihani wa taifa sifaulu. Sio, yani apate sifuri hata sekondari asiende. Ndio ninachokitaka mimi.
Unaniamini?
Nakuamini dada yangu kabisa.
Kabisa? Basi usiwaze. Mimi nishakwambia nenda kusaidia kakangu. Wala usipate shida.
Nashukuru dada yangu kwa hilo. Sasa dada, basi sawa, haina shida. Mimi ngoja kwa nikuache kidogo niende hivi.
Eh? Sasa ukichotaka kuniambia ongea hivi.
Dada sote. Dada tayari umenifurahisha, basi haina tatizo lolote.
Basi sawa.
Ah dada, nitakuta baada nitakuja kula ugali wa mchana.
Basi usichelewe.
Ah, haina shida dada.
Saa 6 tu.
Haya.
Sawa.
Ah.